Ni wakati wa kusikia habari za michezo zinazojiri kutoka kote ulimwenguni. Leo katika studio niko na mwenzangu Idd Ligongo. Idd, kazi kwako.
Asante kabisa Mary Mgawe. Ni kwamba kiungo wa timu ya Real Madrid na Croatia Luka Modric anaungwa mkono na makocha wengi akiwemo Didier Deschamps wa Ufaransa na Gareth Southgate wa Uingereza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Tuzo hiyo inatarajia kutangazwa saa chache zijazo jijini London katika hafla itakayohudhuriwa na manguli wa soka duniani. Wakiongea na wanahabari katika mkutano ulioandaliwa na FIFA, makocha hao walikuwa ni miongoni mwa makocha wengi wanaoona Luka Modric anastahili kuchukua tuzo hiyo. Kiungo huyo aliyekuwa nahodha wa timu ya Croatia katika kombe la dunia iliyochukua nafasi ya pili anakabiliana na upinzani na mchezaji mwenzake wa zamani katika klabu ya Real Madrid pamoja na mshambuliaji wa Liverpool Mo Salah. Tuzo hii ndiyo kubwa kuliko zote katika ulimwengu wa soka, hasa kwa wachezaji. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amewaeleza waalimu wa soka duniani kwamba teknolojia ya video katika uamuzi itaendelea kutumika baada ya kutambulishwa katika kombe la dunia la mwaka huu wa 2018. Infantino aliyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa FIFA kuelekea kutambulishwa mchezaji bora wa dunia baadaye leo. Vilevile Infantino ameeleza nia yake ya kuona kwamba soka linaendelea kuwa juu katika mabara ya Amerika Kusini, Asia na Afrika baada ya kuonekana kwamba bara la Ulaya ndilo ambalo limetawala mchezo huo kwa kuangalia makombe ya dunia manne yaliyopita. Basi ni hayo tu leo hii tukamilishe katika michezo kutoka hapa. Nirejee kwako Mary Mgawe.
Ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo, na kutakia usiku mwema na Jumatatu njema.